Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Chake Chake Salama Mbaruk Khatibu alipokuwa akikabidhi msaada wa fedha kwa watoto yatima wa wilaya hiyo kutoka katika jumuiya ya Samail Academy huko katika viwanja vya tenis Chake Chake kisiwani Pemba. Amesema watoto yatima ni sawa na watoto wengine wanaoishi na wazazi wao, hivyo kuna kila sababu ya kuwa karibu nao ili kuona wanaishi maisha bora.
Hawa ni watoto kama watoto wengine. Tuondokane na baadhi ya watu ambao watoto hawa huwa wanawapa daraja la pili. Kwanza wanashughulikia watoto wao, lakini kundi la pili wakaonekana kama ni watoto hawa watoto yatima, jambo ambalo liko kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu, lakini pia tunakwenda kinyume na maadili na misingi ya dini yetu ya Kiislamu.
Naye rais wa Samail Academy Nasr Said Al-Rawahi amewataka walezi kufahamu kwamba watoto yatima ambao wapo katika mikono yetu ni rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hivyo ni vyema kuipokea neema hiyo.
Mwenyezi Mungu anashusha rahma yake kwa asbabu. Ni asbabu moja katika rahma yake inashuka ni yatima. Allah Ta'ala qal fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ikiwa yatima humfanya nahra na yule sa'il vile vile humfukuzi, maana yake wewe umeshapata tayari neema.
Mkuu wa taaluma Samail Academy Burhan Hamis Juma amesema Samail ni taasisi ya kidini yenye kujitegemea ambayo iko karibu na serikali, hivyo itahakikisha kwamba inasaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii.
Samail Academy inaangalia katika mazingira hayo ya kijamii, ya kitaaluma, na ndio maana kwamba baada ya kuona kwamba kuna mporomoko mkubwa wa maadili, basi tunajikita zaidi katika kuangalia vijana.
Katika hafla hiyo zaidi ya watoto 100 kutoka shehia mbalimbali za wilaya ya Chake Chake kisiwani Pemba wamekabidhiwa msaada huo. Nikiripoti ni Khadija Kombo, ZBC.